Imekuja kuamsha roho zilizotaka kulala zijue tunalia kitu gani. Unajua kuna watu wana machozi yanapotea bure, kuna machozi ya faida. Sasa nataka tuwe na machozi ya faida, tusiwe na machozi ya hasara. Unajua kuna machozi ya hasara, mwingine analia sababu ndoa imeharibika, ni machozi ya hasara. Maana ungelia kabla haijaharibika usiingie huko. Sasa leo nataka tusiwe na machozi ya hasara. Umuntu akajia kwa kubali hapa tena kumperelekesa tukusoka hapo. Huku tutito tumezika utikukimani kirundi weki. Utabaki na Mungu wako. Haya mambo yalitokea hata kwa wenzetu, sio sisi tulianza kufiwa. Wayahudi huko walianza, walifiwa na wenyewe zamani hizo, maana Biblia ndio imetoka sana huko. Yeremia anasema katika Yeremia 22:10 anasema msimlilie aliyekufa, bali walilieni wanaoenda mbali huko, hawatauona hata mji waliozaliwa. Nikwambie sasa wapendwa, leo ndugu yangu ameniambia hapa, nimecheka na kucheka. Amesema bwana, tunaomba uhubiri. Ehe, ila mama alikuwa hasara. Ndio leo mama huyu akavile, kwa sababu chungu ni cheusi, lakini kinaweza kutoa wali mweupe. Kwa hiyo huyu mama hakusali, lakini amezaa mtumishi. Leo tuko tunatambulishana wachungaji sababu ya chungu hicho.
Amen.
Kimekuwa mchele mweupe hata na weusi wake, lakini kimekuwa mchele safi.
Amina.
Chungu ni cheusi, lakini ukipikia mchele unakuwa mweupe. Kwa hiyo hata huyu mama alikuwa hasari, lakini amezaa mtumishi. Leo tuko hapa sababu ya chungu hicho.
Amina. Bwana Sele.
Nikacheka kweli aliposema alikuwa hasari, nikasema huyu mama kumbe alikuwa chungu, amezaa kitu cheupe. Leo kimetufanya tukimbie kutoka Mbeya. Mimi nilikuwa nina mkutano huko na ibada huko, nikaambia ngoja nifike. Wengine tumewashusha na gari tumewacha, sisi tukaendelea. Upendo hauhesabu. Hey, igari lyonse ilyo bise po bikutaga mafuta. Ah, rugano lutukutaga. Tukataga mafuta rugano. Rugano lutukubarikiuma. Abantu balikiri mbombo sio watengena hapo. Sio kwa kane mbombo rugano. Wapendwa, tusimlilie aliyekufa. Machozi yetu ya faida ni kwa ajili ya vijana wanaopotea wakiwa hai. Aliyekufa hana faida tena. Hata leo tungempiga viboko hatasikia. Hata leo tungemchoma moto hatasikia. Lakini machozi ya faida ni kuona wale vijana wanaopotea, machozi ya kukilia wakikombolewa. Mungu anaihesabu. Haya, aga gakumenga nao na chuma tikukubalira. Mama bishe kukung'ong'ora. Kule na kutia sapa leo uketa kendanga kutole. We! Sanuka. Kwamobishie kwanga uli mputi kuti wakali nyambilile papa tutikwambilira poposa palupajile. Biblia imesema tunalia na wanaolia. Sasa ukifika ukaanza kuonyesha suti yako umepotea, utakosa lilo lilolijia. Unananga mwatetu ugala kula kyala amene. Nino mfwera kasikipa hapa bakuimike huko.
Glory. Ah, ndio nakani baba. Amina. Utaitoa kasikipa.
Wambere niza soda. Alafu mimi sinaga ya piga makofi au utapiga tu. Yaani automatic utapiga. Neno likikukolea utapiga mwenyewe bila kusema piga makofi. Alafu sina vituo. Haleluya. Haleluya. Ah, wewe ni kusonga mbele, Mungu atawasawazisha. Ala msiope sikukataje panandiko Bwana asifiwe. Nilipofika.